Yeah, man.
Harmonize ameweka hii video ambayo anaonekana akiwa pale anapokaa yeye, nazungumzia Konde Village. Baadaye wengi wakamshambulia wakihisi amepanga kuizima kiki ya wimbo mpya wa Diamond Platnumz pamoja na Jux unaoenda kwa jina la Enjoy. Sasa baada ya yeye kuweza kushare hii, Konde Gang wameichukua wakaipeleka kwenye akaunti yao, then baadaye wakaandika "In Konde Gang no paste no copying, no copying and paste." Yani sisi ndani ya Konde Gang hatukopi wala hatupesti, na hatupesti tulichokikopi ni kutengeneza a pure music. Tunatengeneza ngoma zetu, tunatengeneza muziki yetu. Amezungumza hivyo. Sasa mimi baada ya kuweza kukutana hii nikasema pia sina budi kuweza kushare na mwana Has Billion kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii aweze kujua. Of course introduction ya wimbo mpya wa Harmonize ni kama ambavyo umefanikiwa kusikiliza kupitia video hii, lakini pia nitaiachia mwishoni uweze kusikiliza, ambayo wengi wametafasiri ya kwamba alikuwa anatamani sana kuzima kile ambacho Diamond na Jux wamekifanya. Ne? Wewe mwana Has Billion unahisi huu wimbo unaweza ukazima ule moto wa Jux pamoja na Diamond Platnumz? Niambie kwa njia ya comment, kwa sababu mimi kazi yangu ni kuwa nahakikisha nawaweka karibia na kila update ambayo nakuwa nimeipokea. Baada ya kuweza pia kuipokea hii, nimelazimika kuisogeza karibu na nyie. Niambieni kwa njia ya comment, moto unazimika ama hauzimiki?
Maana unapoambia kwamba wewe ili upigane walau ufike zaidi ya milioni ambayo.
Yaani mnaweza kuja tu gym contest, mbona hizo nafasi zipo jamani? Nifateni gym, niko Masaki hapa gym. Yaani nipo karibia wiki yote hii. Njoo pale, njoo na waandishi wa habari watakuwepo, watu wa Azam Live hapa. Watanzania wataona hiyo kiu yako, hicho ulichokuwa nacho ni kipi. Tusilazimishane tupande ndege moja, kuna VIP na watu watoka nyuma huku.
Hassan Mwakinyo, bado ni mwezi wa 8 tangu kuisha.
Naam. Naam.
Sasa tunakaribia maliza ladha hii ya mwezi wa 8. Lakini hapa bado msemaji kufahamu kama ambaye utakwenda kupambana ulingoni, inabidi awe na sifa zinazoshabihiana na za kwako. Ukiwa unafanya mazoezi unayaandaa, ukiwa hujamfahamu mtu utakutana na ulingoni, mazingira ya kutrain yanakuwaje?
Kitu ambacho napenda niweke sawa, maboksa wengi wamekuwa wakipotosha watu, na hizo nafikiri ni sababu za kioga. Mimi nafanya mazoezi kulingana na kila aina ya stance ya mtu nitakayekutana naye. Naweza kufight na mtu anayepigana southpaw, naweza kufight na mtu wa orthodox, naweza kufight na mtu wa kubox, naweza kupigana, naweza kushindana nani amenyonya vizuri kwa mamake. Yaani utakavyotaka ndo nitakavyokupokea. Umeelewa bro? Sasa zile federation zina renki zao za kwamba boxer huyu amequalify kupigana kwetu, boxer huyu hajaqualify. Maana yake mimi nishakuwa tayari kupigana kwao, maana yake yoyote watakayenipa kutoka wao, hata hao maboksa wa ndani, kama mmoja wapo atakuwa amequalify kusema bwana Mwakinyo cheza na huyu, nitapigana naye kwa sababu kuna kitu nitapata baada ya hapo.
Usidhani ukamara. Umepata kusema kwamba unatamani viongozi wa upande wa boxing wangekuwa na haki tu kuliko mitazamo ya upande wa soka.
Ndio. Yeah.
Hapo ulikuwa unataka kuweka ujumbe gani?
Na nilichokuwa nataka kuweka sawa ni kwamba leo kuna TFF. TFF mbali na makato na vitu wanavyovifanya katika football, lakini wamekuwa chachu kubwa sana ya kutafuta network za timu zetu kujikwamua na kujitoa kuonekana kimataifa. Kitu ambacho kwa upande wetu wa ngumi hivyo vitu hakuna, ni jitihada za bondia binafsi, na bado kuna unyonyaji, kuna makato mengi hapa ambayo kimsingi hayaangalii hata afya ya bondia baada ya kupata athari ulingoni. Kuna boxer aliumwa, watu wakawa wanachangishana kwenye magrupu, hela zilikuwa hazitoki, lakini alipokufa ilipatikana karibia milioni 3, kitu ambacho kimsingi ilipaswa kuwe na mfuko wa hizo senti zinazochukuliwa za mabondia baadaye zikawa zinawezeshwa wakitokea kwenye matatizo kama hivyo. Kwa hiyo wanachukua hela nyingi sana, wanakandamiza watu, lakini ufanyaji wao wa kazi hauendani na sifa waliokuwa nayo. Kwa mfano kama mimi, fight nyingi zinazokuja mikataba inanifikia mwenyewe, najitafuta mwenyewe. Kwa mtu hawezi kuja kunipangia kiasi cha kumlipa yeye wakati mimi napigana mwenyewe, najiandaa mwenyewe, nafanya kila kitu mwenyewe, sio?
Chama cha bondia kipo
Ambacho kazi yake ni nini?
ambacho mambo uliyozungumza hayo kwa yapo tayari
Ha. Bondia gani amefanyiwa?
na wao.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.